Mtaa wa Mukuru Kayaba jijini Nairobi, mvua iliyonyesha jana ilisababisha kifo cha mtu mmoja.
Marehemu alipigwa na shoti ya stima.
Akiwa anafanya nini?
Alikuwa kutoka kujisaidia kwa nyumba yake ilikuwa imejaa maji, akapigwa na shoti ya stima.
Shirika la Msalaba Mwekundu limewataka wakazi kuchukua tahadhari. Kwenye barabara za jiji, wenye magari walitatizika kufuatia mvua hizo. Wakati huo huo, yamkini wanafunzi 600 wa shule ya upili ya wasichana ya Embakasi wamelazimishwa kurudi nyumbani baada ya madarasa yao kufurika. Wanafunzi wa kidato cha 4 ndio walioruhusiwa kusalia, kwani mtihani wao unaanza rasmi siku ya Jumanne.
Last night it rained so heavily and the entire school flooded. 3 dormitories were mostly affected. As a school, we have tried to do all we can to curb this menace.
Hali haikuwa tofauti katika kaunti ya Turkana. Hali ya anga imewaacha wakazi kutatizika, nyumba zao zikizongwa na mafuriko. Wakazi wa ufuo wa ziwa hili wamelazimika kuhama makwao katika kile kinachokisiwa kuwa ongezeko la maji kutoka mto Omo ambao hulipa ziwa Turkana maji. Mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya anga katika kaunti ya Turkana, Francis Mwinda, akizungumza kwa njia ya simu, anasema kumekuwepo na mabadiliko ya hali ya anga ambayo yataendelea kwa muda.
Ile mito iko huko Turkana County yote inaelekeza maji katika hiyo ziwa ya Lake Turkana, na kuna hiyo upande wa Ethiopia pia, wakati huu ni msimu wao wa mvua, na kuna hiyo mto inaitwa River Omo. Hiyo mto huwa inapeleka maji huko kwa ziwa ya Lake Turkana.
Wenyeji ambao wengi wao hufanya kazi ya uvuvi na uchuzi wa samaki na bidhaa zingine wamebakia kuhofia maisha na riziki. Nataka unieleze kwa nini hutaki kuhama?
Sijakataa kuhama. Sintahama tu, ikinifikia sinahama. Nikipata mahali pa kukaa sinahamia hapo hivyo naenda kuishi huko.
Hakuna mahali ingine tunaenda kwa sababu hapa hii ndio shamba. Hata kama tunasonga huko mbali, kama hapa ndio shamba, hakuna mahali ingine, sehemu nyingine ambayo tunaenda huko. Ndio tunajaribu kusonga, tulifikiria kama itarudi kidogo, ndio tena tufuate tukisonga.
Lakini wangali wanajizatiti kujenga upya makazi yao, wasijue ni lini maisha ya kawaida yatarejea. Sam Gituku, Nipashe Wikendi, Ziwa Turkana.